Ehe.
Lakini unakwambia akija kwa Mkapa hatoki
Kutoka chinjioni.
Hawatoki.
mtu machinjioni, na kweli bimama chunguza.
Eh.
Mm.
Lakini kwa nini baada ya mechi kumekuwa kuna mambo mengi yanayojiri?
Mm.
Kwa mfano
Mm.
Mm.
kocha wa jana Nyasa Big Bullets, kuna malalamiko ya kwamba wachezaji wake wametoka wana vizunguzungu.
Mm.
Wameishiwa nguvu.
Ah, ah.
What's happening? Bin Kazumari, what's happening na Lupaso yetu?
Ah. Bwana unajua Musa?
Au kuna mtu adili kidogo anakuwa anapiga dili zake. Sasa kuna mtu adili.
Bwana bwana mwenyekiti kuna mtu adili.
Mbona Ntimbange?
Mbona Ntibange au kuna mtu adili anafanya mambo.
Mbona Ntimbange?
Bwana hebu niacheni kwanza. Sasa bwana, kusema kweli kuna vitu ambavyo sisi kama familia, kama nchi hatukupaswa au hatupaswi kuviacha viende, vinafanyika kwa sababu vinatuchafua.
Mm. Mm.
Vinatuchafua na hii imetokana na sisi wenyewe kutokuwa watu ambao tunafuata maadili, watu ambao tunafuata misingi ya kazi zetu.
Ni kweli. Ndio.
Unajua Musa, mimi nimewahi kufanya kazi TFF. Sawa.
Yeah.
Mhm.
Siku moja mimi nimewahi kushuhudia kwenye mechi moja ya Simba na Yanga.
Mhm.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Mtu mmoja alikuwa, sitaji jina,
Mm.
Mm.
alikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF.
Ndio.
Mhm.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF ni mtu mzito, ni kama yani ni mjumbe wa bodi ya TFF.
Mm.
Mhm.
Na kamati ya utendaji ya TFF ndicho kikao cha pili kwa ukubwa baada ya mkutano mkuu.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa mjumbe wake ni mtu mkubwa na huwa wanachaguliwa, wanapigiwa kura.
Ndio.
Mm.
Mhm.
Alikuwa ni mwenyekiti wa moja kati ya kamati za TFF.
Ndio.
Ndio.
Lakini pia alikuwa ni makamu wa rais wa klabu moja.
Mhm.
Sasa alikuwa anacheza Simba na Yanga siku moja. Kuna dokta wa timu ya taifa,
Mm.
Mhm.
lakini yeye watu wanamdhania kwamba ni mpenzi wa timu nyingine.
Ehe.
Mhm.
Kwa hao watu wawili, mmoja ni kiongozi boss, mwingine ni daktari tena wa timu ya taifa.
Ehe. Ehe.
Waliwahi kuzichapa, manake nikisema sasa sio kuzipiga, yani yule daktari aliwahi kuchukua vibao kutoka kwa mwenyekiti yule,
Mm.
Ehe.
kwamba akituhumiwa kwamba kuna hivyo vitu vya kuwekeana sijui dawa siku za kupunguzana nguvu, siku za kufanyaje
Eh.
Mm.
zinafanyika. Sasa to that stage, maana yake ni kwamba kulikuwa na vitu ambavyo wanatuhumiana ambavyo havikuwa sawa sawa, na kama nchi tulipaswa ku clear air wakati ule
Ehe. Ehe.
Mm.
Ndio.
kwamba bwana, kama tumefikia hatua hii viongozi
Mm.
Mm.
wanapigana kwa sababu ya kitu tuhuma ambazo kuna vitu wanatuhumiana navyo, tungechukua tu hatua kwamba inawezekana hivi vitu vipo, kama havipo inawezekana vinakuja.
Mm. Ndio.
Mm.
Ndio.
Unakumbuka Musa, nyakati tofauti tofauti hapa kuna wachezaji nafikiri wa kama sikosei Vita, si na timu gani nyingine, wakati wanacheza na Simba
Mm.
Mhm.
wameshawahi kupigwa picha wakiwa wamelala kwenye makorido, wataki kuingia nyumbani, sio na nini na nini.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa kidogo kidogo hii hali imeendelea kujengeka, watu wakiamini kwamba sisi tunafanya vitu vya hovyo.
Mm.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Sasa basi ikafika hatua nafikiri msimu jana wakati Simba wanacheza waliwahi pia kutuhumiwa, walicheza na ASEC nafikiri, walikuwa wanacheza na ASEC Mimosas.
Mhm.
Mmoja kati ya waliokuwa viongozi wa Simba huko nyuma amehama, akaandika maelezo ambayo yalikuwa yanaonyesha kama vile anawaasa ASEC kuto kutumia maji, kuto kutumia sijui, yani kufungua vioo, kufanya nini.
He.
Yes, ilikuwa andiko la hovyo kabisa ambalo kwa maana ya nchi kwanza alikuwa na mashiko, kwa sababu maana yake ni kwamba
Mm.
Inachafua image
yes, tunashindwa sisi kutunza afya za watu ambao wanatoka nchi zingine kuja kwetu.
kuja kwetu.
Security yao inakuwa kwenye shaka. Unaelewa? Sisi nchi ambayo tunatangaza utalii, maana yake watalii wanajua kwamba kumbe ukienda huku unaweza ukafanywa kitu cha ovyo.
Mm.
Mm.
Hakikuwa kitu kizuri. Umeshaelewa?
Ndio.
Sasa imefika hatua kila anayekuja kutoka nje ana wasiwasi na sisi. Na kwa sababu Ya sisi ujinga wetu wenyewe tu wa kutaka ushindani wetu wa ndani tukifanye kama ni kitu ambacho tunaweza tukakitangaza kwa watu nje ili kuwa alert kitu ambacho hakikuwa cha sawa sawa, kwa sababu
Ili kuwatisha watu. Mm. Sahihi.
Mm.
tulikuwa tunajiexpose sisi wenyewe.
Wenyewe.
Unanielewa?
Ndio.
Matokeo yake sasa vilabu vyetu vinne vimeingia kwenye mchakato wa kutafuta, yani kucheza mashindano ya vilabu barani Afrika.
Mhm.
Kimoja kimetoka Geita kwa sababu wametoka sare, wamefungwa na goli la ugenini.
Wewe ugenini.
Mm.
Azam wapo, Simba wamepita, Young Africa wamepita.
Yanga. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Sasa kwenye mpira kuna hapa siku za karibuni tangu 2019 2020 ilivyoibuka COVID, kumekuwa kama ni silaha hivi, ukienda sehemu unatwisha mzigo wa COVID.
Mm.
Wachezaji wenu wanachagua wangapi ngapi wana COVID, wanaweka nje, mnafungwa.
Ndio.
Umeshaelewa?
Mm.
Mm.
Mkienda na nyinyi huko COVID, yani Afrika unajua tumekuwa kama tunatumia COVID sasa kama sehemu ya kukandamiza.
Kama tunacheza kombolela hivi. Mm.
Eh.
Unaona eh? Simba yashawakuta huko ulikokuwa, sijui nakumbuka sijui club gani kingine. Nani hawa Namungo washawahi kwenda Rwanda pale Angola.
Namungo.
Eh.
Mpaka viongozi wakawekwa karantini.
Karantini.
Wakarudi ile mechi kama mnakumbuka ile mechi ikaja kuchezwa
Kuwasumbua sumbua tu.
Mm.
Chamazi, mechi zote mbili. Na hadi Agosto ndio kuja kucheza na Simba sasa hivi wamepita.
Mm. Mm.
Na wao hivyo hivyo wakaambia kuna COVID nini.
Sasa hivi wakapigwa na kufika huku na wenyewe wakapigwa COVID. Wakapigwa COVID pale Chamazi mechi ya kwanza wakachukua 6.
Ehe.
Mimi nipo pale mechi ya pili wakashinda. Wakashinda wale, lakini waliposhinda magoli hayatimii wakaondolewa.
Ehe. Da.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa katika ile kufanya waliokuwa wanafanya dhidi ya Simba walikuwa wanawafanya kwa maana hawapendi Simba.
Mm.
Maneno yanazungumzwa kwa sababu hawapendi Simba.
Mm.
Lakini currently timu zetu kubwa tatu sasa zimebaki kwenye mashindano. Na zenyewe zote zinacheza mashindano.
Mhm.
Maana yake kwamba sasa watu wametafuta, wakija kwetu wametafuta sehemu nyingine ya kupata utetezi. Zamani Musa, sio kama utakuwa unakumbuka, timu zetu zilikuwa zikienda Misri huko sio zinafungwa 5.
Mm. Ndio.
Zikirudi hapa ukiwauliza sema kuna watu sio walikuwa wanakaa na mikuki nyuma ya goli, sio wanamtisha goalkeeper, sio wanafanyaje, sio maneno mengi. Kumbe walikuwa wanafungwa. Sasa hivi tunaona kwenye TV watu wanaenda wanachukua 5, hakuna mkuki wala mshale.
Wala kuna nini? Tunaona
Unachukua 5 zako. Unachukua 5 zako vizuri, unaondoka. Unanielewa?
ndio, ndio.
Tushaona Simba anakwenda anachukua, anakula dawa anarudi. Afrika anaenda na yeye unachukua 3 4 wanarudi.
Eh.
Hakuna cha mshale wala mkuki.
Wala mkuki.
Unaelewa?
Eh.
Hakuna anayeka nyuma ya goli wala nini. Tunakuja hao walikuwa wanatuongopea.
Ndio.
Sasa hivi vilabu vingi vya nje vikifungwa vinaanza kutafuta namna ya
Mm.
Sababu.
Sababu.
kusema kuhusiana na kiwanja chetu.
Mm.
Ehe.
Mm.
Unaona? Jana mimi nimemsikiliza yule kocha akisema kwamba wachezaji wake kipindi cha pili walikuwa wanasikia kizunguzungu na wamechoka, sio na nini na nini.
Mm. Mm.
Ehe.
Unaona? Ni kitu ambacho ukireflect lile andiko hao wanataka kutembelea humo. Lakini hebu turudi nyuma.
Mm.
Hawa watu walikuwa wanacheza kwao Malawi na Simba.
Mhm.
Wamefungwa magoli mawili nyumbani kwao
Mm.
Mhm.
ambako hawaweki kitu chochote.
Mm.
Mm.
Wamechukua 2 mtungi.
Mm.
Mechi mbili zina vipindi vinne.
Ndio.
Kule walifungwa goli la kwanza kipindi cha kwanza na goli la pili kipindi cha pili. Na jana hivyo hivyo, goli la kwanza kipindi cha kwanza, goli la pili kipindi cha pili.
Kipindi cha kwanza, goli la pili kipindi cha pili.
Wamepigwa goli 4. Sasa kama watu ungekuwa wamekuwekea kitu chochote jana, basi ungechukua hata 6, kwa sababu kwako si umepigwa 2.
Eh. Ndio.
Sawa?
Eh.
Lakini jana wamepigwa 2 zile zile kama walizopigwa nyumbani. Mbele za familia zao, sijui kama ulikuwa na mbwa ni wa kwako, wake, kila kitu watu wamekupiga viboko viwili, unakuja huko unapigwa tena.
Mm. Wake zao. Mm.
Ehe.
Mm.
Juzi walikuwa wanacheza Young Africa. Sawa? Maneno yamekwenda hivi hivi.
Mm.
Wako watu wanatengeneza maneno kwamba wale bwana walikuwa wanawatengeneza. Mbona wakuwa wanawafunga kipindi cha kwanza? Yaani unajua mechi zote Young Africa walizocheza half time sare.
Half time sare.
Kipindi cha pili ndo wale watu wanafungwa.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa inaonekana sasa kama kipindi cha pili ndo wanatengenezwa.
Mm.
Ona sasa. Lile andiko linarudi sasa.
Kwenye uhalisia.
Lina backfire sasa.
Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa alichagui mtu ni kama mafuriko. Mafuriko wakati yakija haiwezi kuondoa nyungo alafu sinia ikabaki. Inabeba kila kitu. Unaelewa? Sasa waliokuwa wanafanya au wanasema kwa maana ya kudhalilisha timu nyingine, lakini sasa tunataka kudhalilika kama nchi kwa sababu tukishinda kila mmoja anaamini atushindi sawa sawa, which is
Ndio. Mm.
Mm.
very wrong.
Mm.
Ni mbaya.
Haipaswi kuwa namna hii, na ndio maana wakati ule tuliwaambia watu haya mambo hayapaswi kuwa namna hii kwa sababu huko mbele tunakoenda hatutoaminika.
Ni mbaya.
Unaelewa? Kwa tunapaswa kuaminika.
Ndio.
Yani unajua kuna ushindi, ukishinda wewe mwenyewe unatakiwa ufurahi. Sasa unashinda alafu watu wanasema ah, mmetuonea kwa sababu 1 2
Ndio.
Umetuonea.
3. Sio hiyo kucheza mpira. Mkiwafunga watu wakakubali kama mmewafunga tu ni kitu kizuri, lakini mkiwafunga watu alafu wakasema kwamba ah, mmetufunga kwa sababu refa ametuonea, yaani hata ule ushindi wenu mnakuwa hamna raha nao.
Ndio.